Asante. Mheshimiwa Ali Hamisi Ngeruko, naibu kadhi na mjumbe wa Baraza la Ulama, ambaye katika mkutano huu umemwakilisha Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania. Naomba kutambua uwepo wa Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, mbunge, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala, ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya ya Temeke, Sheikh Sharif, rais wa taasisi ya Al-Hikma, Sheikh Nurdin Kishki, mkurugenzi mkuu wa Al-Hikma, Sheikh Abdallah Ndauga, rais wa Jumuiya ya Wanazuoni Tanzania, wadhamini wote mlioko hapa kwa mashindano haya tunayoendea ya Qur'ani tukufu, waandishi wa habari, waalikwa wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naomba na mimi nichukue nafasi hii kama walivyotangulia wasemaji wa mwanzo kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa rehema, kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha katika siku ya leo kwa ajili ya tukio hili muhimu la kichamungu. Hili naomba mpokee kwa upendo salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wakati namuaga kuwa nitakuwa pamoja nanyi katika uzinduzi wa mashindano ya Qur'ani tukufu alinituma niwafikishieni salamu zake nyingi za upendo na kuwaelezeni kuwa anatambua kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa dini katika kujenga jamii yenye ufahamu na kumjua Mwenyezi Mungu na kuwa na nidhamu binafsi ya maisha. Vile vile naomba mpokee salamu nyingi kutoka kwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango pamoja na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wetu hawa wanawatakieni kila la heri na wanatambua kazi nzuri mnayoifanya katika kuhimiza upendo na mshikamano na umoja kwa kutumia vitabu vya dini zetu ambavyo vinahimiza masuala haya yote. Ndugu zangu, wakati nakuja mimi huwa ni mwanafunzi, napenda kujifunza. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa ndani ukumbini, ni mwanafunzi wa wengi wenu. Napenda sana kusikiliza darasa zenu, najifunza mahali fulani, na sasa nimepata bahati ya kusimama mbele yenu na kuzungumza. Mtihani mkubwa mwanafunzi kusimama mbele ya wanafunzi au walimu wake. Sasa najiuliza leo niwaambie nini mnielewe? Nikadhani ni muhimu sana basi niwe na jambo dogo tu, kwanza la kuonyesha shukrani zangu, kwa sababu karibu wengi ninaowafahamu humu wanawafuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii mkiwa mnafundisha mahali fulani. Na Sheikh Kundecha bwana, tulikuwa naye Bunge la Katiba, wakati ule alikuwa matata sana, akisimama kuzungumza hata aliyeuani anarudi haraka kumsikiliza. Sasa leo nimepata bahati kwamba nimekuja kwenye tukio hili na yeye ni miongoni mwao, ama kakangu Mziwanda, Sheikh Mziwanda, ambaye mara nyingi sana huwa namsikiliza namna anavyozungumza kwa usahihi na kwa msisitizo. Ningeweza kutaja mmoja mmoja uliomo huko ukumbini, lakini nimejifunza mengi. Wakati tunashuka airport, nilikuwa nimevaa hii kofia. Msaidizi wangu mmoja akaniambia ulivyoivaa si sahihi. Nikajiuliza natakiwa kuivaa vipi? Akaniambia ngoja nikurekebishie. Kumaliza kurekebisha, nikaenda kwenye kioo kuangalia. Nikaona ala, kumbe natakiwa kuvaliwa hivi. Sasa aliyenivuruga kuliko wote ni Balozi Dau. Yeye alivyoivaa ile kofia, nikasema mbona ya kwangu nilipokuwa nimeiweka mwanzo ilikuwa na nafuu kuliko ya Balozi Dau. Moyoni nikasema basi darasa haliishi, ngoja niendelee kujifunza. Lakini nikaendelea kuangalia na wengine walivyoziweka kofia zao, nikasema mashallah, ya kwangu ina nafuu kubwa, wacha nijiridhishe kuwa na mimi nilivyoiweka ni sahihi na maridadi. Kwa nawashukuru sana sana kwa kweli tukio hili Sheikh Nurdin Kishki alipokuja kunialika. Mtu muungwana Haishi kukuandikia barua. Na mimi kwa kweli angeniandikia barua ile ilikuwa inatosha. Lakini akaanza kunitafuta. Kila wakati akinikosa, mara naona mtu mwingine ananipigia simu ananiambia, bwana Sheikh Kishki anakutafuta sana. Siku moja nikashangaa kwenye orodha ya wageni wanaonitembelea ofisini na yeye yuko. Akaja kuniambia, nimekuja kwa kazi moja tu, kukuomba uwe mgeni rasmi kwenye tukio la uzinduzi wa mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Sasa huwezi kumkatalia, hata kama ratiba unaijua ngumu, lazima umwambie nitakuja, maana nilikuwa najua tarehe kama ya leo nitakuwa Bukombe jimboni. Nikamwambia nitakuja inshallah, Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi. Na kwa kweli nakushukuru sana Sheikh Nurdin kwa heshima kubwa hii uliyonipa. Nimekaa hapa nimejifunza mambo mengi mengi ya maana. Hata yule aliyetusomea hapa utenzi wa Kiarabu, nilikuwa najaribu kusikiliza niambulie jina au neno lolote mle ndani, kuna mambo na mimi nimeyaelewa. La kwanza nililolielewa Nurdin Kishki alilitaja kwenye yule kasida yake, na baadaye tulipoendelea nikasikia Dr. Samia Suluhu Hassan, tukaendelea na pambana kuchambua neno nitakaloweza kulipata, nikasikia Doto Biteko. Basi alimradi tu na mimi niokote cha kuokota. Kwa hiyo nakushukuruni sana sana, umenipa heshima kubwa, na bahati nzuri sana Sheikh Nurdin, katika wageni rasmi wote uliowahi kualika, mgeni rasmi kwenye tukio hili mwenye bahati kubwa ni mimi, na nitasema sababu. Mimi ndio mgeni rasmi ninayekuja wakati zoezi hili linafikisha miaka 25. Historia itaandikwa kuwa wakati mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani yanafikisha miaka 25, tunasherehekea 25 years anniversary ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Bila shaka watakapotaja aliyekuwa mgeni rasmi, na mimi nitaunganishwa humo na kutajwa. Kwa nakushukuru kwa heshima kubwa, ulikuwa na watu wengi wa kualika, tena wajuzi wa kusema kuliko mimi, lakini umenipa heshima ya kuja kushuhudia mashindano ambayo yamekuwepo kwa robo karne hadi sasa. Ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mashindano ya Qur'ani tukufu katika mwaka huu wa 2025. Mashindano haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka na tumeambiwa kuwa mwaka huu yanatimiza sasa miaka 25. Umri wa kijana aliyemaliza masomo yake ya ngazi ya chuo na kuanza maisha yake binafsi. Safari ya miaka 25 haikuwa nyepesi na hakika haikuanza kwa ukubwa kama huu tunaoshuhudia leo. Ilianza kidogo kidogo, kama yeye mwenyewe Sheikh Nurdin alivyosema, imeanza kama mchicha na sasa ni mbuyu, kwa sababu ni mashindano ya dunia nzima. Historia ya mashindano haya inatoa funzo kwetu kuwa sisi kwa kuwa na nia njema haifungi njia zozote. Waasisi walioanzisha mashindano haya kwa ngazi ya madrasa, lakini baadaye kutokana na umuhimu wake yakavutia watu wengi na zaidi sana na kufanya kuwa mashindano ya kutoka kuwa ya mtaa, kata, wilaya na kufikia mkoa. Na kama haitoshi, kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa na waandalizi wa mashindano haya, imevuka mipaka ya Afrika Mashariki, Afrika na dunia, na sasa yanaitwa mashindano ya ulimwengu. Chukua fursa hii kuwapongeza sana wale wote wanaoandaa mashindano haya, na kwa kweli nataka niwaambieni, sisi tunaoshuhudia miaka 25 hatujui pengine jasho walilolitoa kwenye kufika hatua hii. Najua wakati fulani, wakati wakiandaa mashindano haya, pengine ilitokea siku moja kuna watu waliowavunja moyo na kuambia jambo hili haliwezekani, lakini uwezo wao wa kustahimili na kuyaendeleza mambo haya kwa bidii, sasa yamekuwa mambo makubwa. Na hili katika maisha ya kawaida tunajifunza kwamba jambo lolote unalolianza kwa nia njema, basi halikosi kibali cha Mwenyezi Mungu kulifanya likuwe na lifanikiwe. Mashindano haya ni kielelezo kingine kuwa penye nia pana njia. Jaribu kila wakati, usisite pale unapokutana na magumu. Mimi najua Sheikh Nurdin pamoja na wenzake kuna wakati fulani walihitaji rasilimali, pengine fedha hawana, wakati mwingine walihitaji hata hawa wa kusomesha, pengine hawakuwapata, lakini taratibu imekuwa mashindano ya kujaza uwanja wa Mkapa. Ni jambo la kujivunia sote, na kwa kweli nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana kwa hatua hii mlioifikia. Miaka 25 imekuwa safari ya mafanikio, na tunaombeeni kwa Mwenyezi Mungu tutakapokutana tena tukisherehekea miaka 50, basi yawe mashindano ambayo yatakuwa yanatajwa na kutambulika na kila mtu hapa duniani. Hongereni sana.
Jambo lolote liliende vizuri, ndugu Waislamu, ni lazima liwe limepangwa kwa ajili ya kuleta matokeo yale yanayotarajiwa. Hata sisi huku serikalini tunayo miongozo mingi kuhusiana na masuala kadha wa kadha yakilenga kuwaongoza watumishi wa umma na watendaji wengine ili wawe na matokeo mazuri kwenye kazi zao. Binadamu amejifunza swala hili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kumuumba mwanadamu, alimpatia miongozo na namna ya kuishi hapa duniani ili awe raia mwema tena anayeweza kumfurahisha Mwenyezi Mungu na wanadamu. Katika ulimwengu wa kiroho, Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu miongozo mbalimbali kulingana na nyakati na majira tofauti. Kama tulivyoambiwa, Nabii Musa aliwaunganisha watu wake kwa kutumia mwongozo kutoka katika Torati, na Nabii Daudi yeye akatumia Zaburi, na Nabii Isa akatumia Injili, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akatumia Qur'ani tukufu kuwalingania watu wa umma wake. Ukiangalia kwa namna ambavyo nimekuwa nikifuatilia mazungumzo hapa, nimegundua kuwa miongozo yote hii inalenga kumuongoza mwanadamu kwa namna ya yeye kuishi hapa duniani akiwa raia mwema na wa mwenye kumpendeza Mungu, kwa kutambua kuwa aliyemuumba na aliyepaswa kumwabudu ni yeye peke yake, na kuchangamana na binadamu wenzake katika mazingira yake kwa kutumia rasilimali zilizopo katika uso wa ardhi. Imani yangu ni kuwa mashindano kama haya yatawapa watu na wanadamu ari na kiu kubwa ya kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuwafanya kuwa raia wanaoishi kwa amani juu ya uso wa ardhi. Nirudie tena kusema lile nililosema mwanzo, isingetokea kama kusingekuwa na watu ambao wangeamua kuyafanya katika ugumu wa aina yoyote, kuyafanya yafanikiwe. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, vitabu vyote hivi vilivyoelezwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili viweze kutusaidia, ni lazima tujenge utamaduni wa kuvisoma na kuvielewa, na kisha kutumia elimu hiyo tuliyoipata kuendeleza maisha yetu na pia kuifundisha kwa wengine ikiwemo watoto wetu. Hivyo taasisi ya Al-Hikma imetumia mkakati wa kisayansi kukuza utamaduni wa kusoma Qur'ani tukufu na kuandaa mashindano haya kila mwaka. Mashindano ya namna hii yatachagiza kwa watoto wetu kujifunza kuisoma Qur'ani tukufu na kuifahamu, na hivyo kufaidika na mafunzo yake, na ili kujenga jamii ya watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu, wenye hofu ya Mwenyezi Mungu, na wale ambao wangetamani kuifanya dunia kuwa mahala salama pa kuishi. Ndugu zangu, mimi niliwahi kusoma mahali fulani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu yoyote asiyekuwa angalau na kipande kidogo cha Qur'an kifuani mwake, mtu huyo ni sawa na jumba bovu. Sasa hata mimi wakati najifunza, nikiwa nasikiliza darasa zenu, huwa sipendi kuwa jumba bovu. Kaibatu haraka, sipendi niwe hivyo. Ninatamani niwe angalau na kipande kidogo kifuani mwangu ili nifanye kuwa binadamu ambaye sio jumba bovu. Sasa mashindano kama haya ambapo watoto wadogo, nimeangalia mashallah hapa mtoto wa miaka 14 anajua kwamba yeye huyu kahifadhi Qur'ani kifuani mwake, na huyu kapata bahati katika utoto wake kujua mambo makubwa. Imani yangu ni kwamba tutakuwa na watoto wengi wa namna hiyo wanaendelea kujifunza vitabu vya Mwenyezi Mungu. Ni muhimu zaidi kuviishi kama ambavyo Mwenyezi Mungu angetamani wanadamu waishi. Kuna watu kawaida yao wakikuona unazungumza wanakuletea kinoti ili wakutoe kwenye reli, utakisoma baadaye. Ndugu zangu, kwa kutambua Mwenyezi Mungu, kwa kumtambua Mwenyezi Mungu na kuwa na hofu yake, binadamu analazimika kutenda yale yaliyo mema na kuachana na maovu ambayo anajua kuwa vitabu vinasema kutakuwa na adhabu baada ya kuyatenda, ama kutakuwa na maisha mazuri baada ya hapa duniani kwa wale waliotenda wema. Hapa nitarejea aya katika Qur'ani tukufu sura ya 35, Sura Fatir aya ya 28 inayosema kuwa kwa hakika wanaomcha Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wake ni wale wanazuoni. Aya hii inamaanisha kuwa wale waliopata ujuzi na mafundisho ya Mwenyezi Mungu ambao wanayapata katika kitabu cha Qur'ani tukufu na kuyazingatia yale waliojifunza ndio wanaofika daraja la uchamungu na Mwenyezi Mungu anapendezwa nao. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kutenga muda wa kujifunza kuisoma Qur'ani tukufu kwani kwa kufanya hivyo tunajifunza mambo mema yaliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu, na pia inatusaidia kuwa wacha Mungu na kuyafanya yale yanayompendeza Muumba wetu tunapoishi hapa duniani. Nimeelezwa vile vile kuwa mashindano haya yanadhaminiwa na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kama mdhamini mkuu ambaye pia amefanya kazi hii mara nyingi. Chukua nafasi hii kuwashukuru sana Benki ya Watu wa Zanzibar wanaodhamini mashindano haya na kuona fursa ya kutumia na kuona fursa ya kutumia mashindano kama haya kama sehemu ya kutoa sadaka zao kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa kushirikiana na taasisi ya Hikma kuwezesha uandaaji wa mashindano haya adhimu ya Qur'ani, umetenda jambo la kupeleka habari njema ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu na kuwafanya watu waendelee kumcha Mwenyezi Mungu. Kabla sijamaliza hotuba yangu, naomba vile vile kipekee pokee shukrani zangu kwa viongozi wote wa taasisi ya Hikma wakiongozwa na rais wa taasisi hii, mkurugenzi mkuu wake, kwa kunikaribisha kuwa mgeni wa heshima kwenye kuzindua mashindano haya rasmi na mimi kupata heshima hii kubwa. Nirudie tena kuwakumbusha kuwa ndugu zanguni, ukiona mahali popote ama ukiona jamii yoyote inaishi katika hali ya chuki na kuchukiana, msidhani lilianza kama jambo kubwa, lilianza kama jambo dogo. Tena wakati fulani kwa kutofautiana tu fikra ama tafsiri fulani kwenye aya fulani ama msimamo binafsi wa mtu ambao msimamo huo ameusambaza kwa wengine na kuifanya jamii kuwa yenye kugawanyika. Ninyi Waislamu, bahati njema mna kitabu kimoja, Qur'ani tukufu. Ninyi endeleeni kuwa nuru ya ulimwengu kwa kuwafanya watu wote kuishi kwa amani kwenye nchi yetu, kwa kuwafundisha watu kupendana, kwa kuwafundisha watu kumcha Mwenyezi Mungu. Mmetenda jambo jema sana kuandaa mashindano kama haya ambayo watoto watajifunza kuhifadhi Qur'ani vifuani mwao na hivyo kuwafanya kuwa raia wema kwenye nchi yetu. Jambo hili hata kama mtu yeyote hata kusifieni ninyi mlioandaa, Mungu wa mbinguni anajua kazi yenu na atawalipa inshallah kulingana na kazi mlioifanya. Nataka niwaombe msivunjike moyo. Kuna wakati katapatikana mtu ana mawazo tofauti juu ya mashindano kama haya, pengine kwa nadharia ama mwingine kwa tafsiri yake. Kamwe asiwarudishe nyuma. Miaka 25 mlikotoka, mmejifunza mengi, mmeona milima mingi, na bila shaka kule mwendako mtakutana na milima ya umri wa zaidi ya miaka 25. Mtakapoiona mjue ni mitihani katika maisha, muendelee nayo. Nia ni kuyafanya mashindano haya yasalie kuwa kinara na uwe mwenge unaowaka wakati wote kuutangaza Uislamu katika jamii ya watu wetu. Na bila shaka Mwenyezi Mungu atakulipeni kheri, atawahifadhi ninyi, na wakati wote jicho lake halitahama kuwatazameni, kwa sababu mtakuwa mnafanya kazi ya kueneza neno la Mwenyezi Mungu. Sasa leo tunazungumza mashindano haya yatakuwa ya kidunia. Jamani, ni heshima kubwa kwamba mashindano ya kidunia yameanzia Tanzania, na muhimu zaidi yameanzia Temeke. Sitaki kuamini kuwa Temeke ni kwa wanaume, maana hata Tarime wanajiita nao ni mkoa wa wanaume. Lakini kitendo cha mashindano haya kuanzia Tanzania, maanake ni kwamba wako watu wengi sana watajifunza kutoka kwetu, na sisi tutakuwa shamba darasa kwa wengine. Tusivunjwe moyo wala tusikatishwe tamaa. Kama ambavyo mmesema, Qur'ani itatutendea mambo mawili tu, ama itunyanyue ama itubwage. Muombe Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kufanikiwa ili Qur'ani isitubwage, badala yake itunyanyue. Tumuombe Mwenyezi Mungu kila rafiki uliye naye Qur'ani mnyanyue na kamwe isimbwage. Kwenye familia zetu na shughuli zetu tunazozifanya, Qur'ani ifanye kazi moja kutunyanyua na wala isitubwage. Tutakapokuwa tuko makazini, basi wale tunaofanya kazi nao na sisi kwa mafundisho ya Qur'ani tuwe sehemu ya kuwanyanyua wengine badala ya kuwabwaga. Na kwa kweli kauli mbiu hii ungeipa kila aina ya dhana na tafsiri, ingekubali tu. Kama yule aliyeleta tunguli, na yeye inaweza kumnyanyua kumbwaga kwa imani yake, ama kura inaweza kukunyanyua kukubwaga wakati wa uchaguzi. Lakini la maana sana ni neno la Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu ifanye kazi moja ya kutunyanyua badala ya kutubwaga. Tumuombe Mungu tena, kamwe tusifikiriwe kuwa miongoni mwa watakaobwagwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Maana jamani, tunafundishwa kuwa aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna kufanyaje kupoteza. Kama ambavyo alivyopotezwa na Mwenyezi Mungu hamna ambaye anaweza kumuongoza. Man yahdillahu fala Amani. Niwashukuru tena taasisi ya Al-Hikma kwa kuona na mimi naweza kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili, na napokea mwaliko kwa unyenyekevu mkubwa na heshima kwa tarehe 16 mwezi wa 3 wa kuwa miongoni mwa watakaoshiriki. Ningetamani nialikwe na tayari nimekwisha kualikwa. Naomba Mwenyezi Mungu atupe uzima na kibali chake inshallah. Tarehe 16 mwezi wa 3 tukijaliwa kuwa hai, na mimi niwe miongoni mwa wahudhuriaji. Hata kama sitaalikwa kama mgeni maalum, nikakaa na wengine, ningetamani kuwaona watoto wetu namna walivyohifadhi Qur'ani. Kuna wakati fulani nilikuwa naangalia, naona watoto wa watu ambao wamehifadhi, unaona mtu anavyolalamika na haya, anapanda anashuka, wanafurahisha. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hata kama hukualikwa ungetamani kuhudhuria. Sasa nimepata heshima hii ya kualikwa, na pale pale nimemwambia katibu wangu kama Mungu atatuweka hai tarehe 16, kama wakubwa hawajatutuma mahali pengine, basi inshallah ningetamani niwepo na mimi nihudhurie pamoja na Waislamu siku hiyo. Na kwa hiyo nakushukuru sana Sheikh Kishki kwa kunialika, na naomba nitoe uthibitisho wangu kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu atanijalia, natamani kushiriki na nitashiriki inshallah. Sasa linalosubiriwa hapa ndugu zangu si maneno yote niliyoyasema. Linalosubiriwa ni kutamka, kuzindua mashindano haya, kwa sababu hata ningesema nini, sentensi ya mwisho ni hiyo, watu wanayosubiri na ndio walioniitia. Ningeweza kunyanyuka pale nikasema tu baada ya kunikaribisha na washukuru, tumeyazindua rasmi, lakini nimeona tu na mimi nionyeshe furaha yangu kushiriki pamoja naye. Endeleeni tena kuelimisha dunia, kuelimisha wanadamu na kuwavuta watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Imani yetu ni kwamba taasisi nyingine zikiiga mfano wenu, tutakuwa na nchi nzuri ya amani ambapo tutaishi kwa ustaarabu na kwa kuthaminiana. Sasa baada ya kusema haya, nitamke rasmi kuwa mashindano haya ambayo hapo awali yalijulikana kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu hapa Afrika na sasa yanajulikana kama mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu kwa mabara yote ulimwenguni, nimeyazindua rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza na Mungu akubariki sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, ninakuomba mgeni rasmi uendelee kusimama hapo na utayazindua tena rasmi zaidi ambavyo tayari umeyazindua. Mkurugenzi mkuu wa taasisi, na kuomba usogee hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaenda katika tukio la kuhitimisha uzinduzi rasmi wa kiteknolojia, tuna surprise.